Yes.
Na asokubali kufungwa ujue sio mshindani. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama sisi washabiki wa Simba kwamba tuna imani na benchi letu, tuna imani na viongozi wetu, na hawa ndo wametufanya kwamba sisi tumembaka tumeenda hatua makundi, na tukiangalia kwamba tuna wachezaji wengi majeruhi, lakini hawa waliokuwepo na ndo tumepata matokeo haya. Kwa hiyo mimi kiupande wangu sina lingine zaidi ya kusema kwamba washabiki tusipaniki, kwa sababu ligi bado mbichi sana. Umeona? Tukisema tupaniki, tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe tutatafuta mchawi. Kwa hiyo mimi nasema tushikane na imani hii timu yangu na benchi la ufundi tutavuka, tutaenda mbali zaidi. Lakini kama slogan yetu kwamba Simba nguvu moja, tushikane tusije tukatoka nje ya reli. Huu ni mchezo, tumetoka kwenye game ngumu ya utopolo hapo. Kwa hiyo na hawa Azam sio timu ndogo, Azam ni timu kubwa. Sawa, kufungwa na Azam sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu msijisikie vibaya, ligi bado mbichi kabisa, tujipange na mchezo unaofuata, tusitafute mchawi. Kwa hiyo mpira tumeuona wenyewe na makosa tumeona, na nina imani na walimu watafanyia kazi ya matokeo na matokeo yale.
Imeisha.
Kwa hiyo asanteni sana.
Imeisha hiyo.
Eh.
Bigi, baada ya mechi dhidi ya mtani wenu, wengi wameanza kuwa na maneno kwamba pengine kikosi kimekuja kimetepeta mno kutokana na kuikamia kweli mechi.
Ndio. Sio kweli, wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Kuna ukweli kwenye hili? Tayari mashabiki wameanza kutoa maneno hayo.
Mimi sijamsikia, wewe ndio umesema mshabiki.
Hao mashabiki mandazi.
Wewe ndio umesema mwandishi.
Hao mashabiki mandazi.
Na basi kuelekea mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa, naye mnagombana naye pale kwenye nafasi za uongozi wa ligi, pengine mnaingiaje sasa?
Hao mashabiki mandazi. Tunashinda hiyo.
Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, washabiki wenzangu, wanachama wenzangu, na nasema msipaniki game ya Mtibwa, sisi tunashinda kwa uwezo wa Mungu. Bila wasiwasi yoyote, tutashinda kwa uwezo wa Mungu, wala haina amani, haina shida.
Inshallah. Inshallah. Amin, amin, amin ya rabbil alamin.
Ya ndugu zangu, tuko pamoja, tupambane ndugu zangu.
Imeisha hiyo. Imeisha. Mimi na alichoongea Brother Bigi
Kila siku lakini unaongea.
Nasema hivi, alichokiongea Brother Bigi na mimi, huu ni mpira na imetokea na ni moja ya matokeo kwamba tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi yetu la ufundi, lakini tuna imani game ijayo tunashinda. Anayeamini hatafungwa mwache endelee kuamini, huu ni mpira.
Nafikiri kwamba tumeshajitengenezea base yetu kama Simba Sports. Tumekuwa wakubwa katika bara la Afrika 14, tumechukua ubingwa wa Tanzania NBC mara 4 mfululizo. Kwa bahati mbaya mwaka jana wenzetu wamechukua. Tuliwapongeza kwa hilo, lakini tunajua kwamba wapi tuliteleza na wapi ambapo sasa tunahitaji kunyanyuka kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa kwa mara nyingine. Kupitia CEO wetu Barbara Gonzalez, wakati tunazindua mwaka huu kampeni yetu ya kuchukua tena ubingwa, alisema kwamba tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa, hatuzuiriki. Kwa hiyo katika mipango mkakati wake mmoja kuweza kuchukua point 3 kwa Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo, na tujajipanga tarehe 27 kwenda kuchukua point 3 Chamazi. Nimesema watake wasake, tunakuja kuchukua point 3 leo.
Sasa kitu ambacho mashabiki sasa hivi wanatamani kukisikia ni kwamba nyinyi mliweza kuqualify kuingia katika hatua ya makundi katika klabu bingwa. Yanga hawaja qualify, lakini mihemo na mashabiki kwa mashabiki pande zote mbili, Simba na Yanga, mashabiki wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kutamani kujua hivi ni kweli Simba anaweza kumfunga Yanga. Imeonyesha kwamba Simba kumfunga Yanga ni jambo zito sana. Hili unalizungumziaje?
Anaweza kuzungumzia kwanza, lazima nikiri kwamba kwa miaka hii miwili tumekuwa na shida sana kuwafunga Yanga, lakini kwa sababu Yanga walipopitia kwamba tumeshawajua. Nimesema kwamba Dar es Salaam Young Africans na Simba wakicheza, sisi tulichukua kwamba ni mechi ya kawaida, kumbe ni mechi ya Kiswahili. Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Simba, hii mechi ya Kiswahili, sisi Simba ni Waswahili na tunakuja kuicheza Kiswahili Swahili. Kwa hiyo leo tunakuja uwanja wa Taifa, watu washuhudie Waswahili wakija kucheza mechi ya Kiswahili Swahili, ambayo Uswahili tutakaotumia ndio utatupelekea kwenda kuchukua pointi 3.
Lakini mvua ilinyesha nadhani mida kama ya saa 4 kakata. Hii inaleta picha gani katika mechi ya leo? Na wenzenu walishasema iwe mvua iwe jua, amtoki. Maana yake hiyo kauli mbiu wao naijua.
Hakuna rekodi yote ya mvua ambayo Yanga kapata matokeo mazuri kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo haipo. Lakini kwa sababu hawajitambui, hawajielewi, wanaendelea kusema haya waliyosema. Kimsingi tunawasamehe, lakini sisi kama ni wakubwa tunaweza kusema historia inaonyesha kwamba mvua ikinyesha mara nyingi Simba anapata ushindi siku ya Jumapili. Nimesema hivi, naomba unielewe sana ndugu yangu mwandishi. Nimesema Simba sisi ni Waswahili na leo tunakuja kucheza mechi ya Kiswahili Swahili, na nimesema Uswahili wetu unakuja kupelekea kuchukua pointi 3 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Bashiri, katika game ya leo unahisi Simba watashinda goli ngapi? Kwa wewe mtazamo wako na performance ya Simba katika michezo miwili au mitatu nyuma.
Ushindi ni ushindi.
Ushindi ni ushindi ambao unaweza kuchukua point 3, lakini ningefurahi zaidi kwa sababu sisi Yanga tumeshawafunga sana. Toka Mungu aitengeneze dunia, sisi ndio tuna historia Yanga kuwafunga magoli mengi kuliko wao. Tushawahi kuwapiga 6, tushawahi kuwapiga 5. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Yanga leo kuwapiga goli 4 ingekuwa burudani kabisa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Yanga leo anakufa 4 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa. Kipindi wanakufa goli 4 sasa hapo hapo kuna mtu anaitwa Mayele, kuna mtu anaitwa Feitoto. Hawa nyinyi mnawatengenezeaje mazingira? Sababu ni wachezaji ambao wanaweza kushinda goli kwa mazingira ambayo wewe hauyadhani. Nadhani hilo tuko sawa, au kama niko vibaya unaweza kuniambia.
Kwanza ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wazuri, niwapongeze, lakini uzuri wa Mayele, uzuri wa Faisal unabaki kwa timu yao tu Dar es Salaam Young Africans. Mimi nafikiri ningefurahi zaidi ungeniuliza Fili, mchezaji ambaye toka amekuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza mechi 9 na ana goli 9. Maana yake kwenye ligi amekosa mechi moja tu kufunga. Lakini kibaya zaidi nchi, waandishi wa habari, siwezi kuwajua kwa sababu wadogo zangu siwezi kuzungumza sana. Mna nini sijui? Mnakosa kuzungumza ukweli, mnaingia kwenye siasa za mpira. Brother, Mayele na Fili, Fili atabaki kwa juu. Nimewahi kusema na nitaendelea kusema, Mungu toka aitengeneze hii dunia, Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora hata kwenye mashindano ya kuku duniani kokote. Kama kuna mtu ana ushahidi aulete mbele yangu, nitampa ofa. Sio kama umeelewa vizuri. Hajawahi kuwa mfungaji bora kwenye ligi. Kama sio kweli, njoo. Njoo, njoo waandishi wa habari, njoo uthibitishe kwenye ligi gani duniani Mayele amekuwa mfungaji bora.
Mayele kama mfungaji bora akiwatokea Vita kuja Yanga.
Sio kweli, amekuwa mfungaji wa pili kwa magoli 12, magoli 14 amefunga yule mchezaji ambaye mmeshindwa kufunga juzi Al Hilal.
Mchezaji gani? Mtaje.
Yule Al Hilal yake nani yule winga wao yule? Yule winga wao mwenye vinywele vyeupe.
Winga alikuwa wapi?
Alikuwa kule Vita ndio amekuwa mfungaji bora. Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora. Anatoka ligi ya Vita kuja ligi ya Tanzania. Mayele ameshinda goli 12. Mfungaji bora mwenye magoli 14 Kongo mwaka majuzi. Brother, nasema hivi, kitu kama hujui ngoja nikufundishe. Nimerudia tena, Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora duniani kwa ligi yoyote, hata mashindano ya kuku.
Wewe kwa ligi yote?
Maana yangu iko hivi, nisikilize basi nikufundishe.
Wewe sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Wewe Mayele umemjua lini wewe? Si umemjua baada kuja Yanga wewe?
Wewe ndio unasema hivyo, sisi tunawapiga vita.
Kwa hivyo kwa kauli ambayo unataka kuzungumzia kwamba Manzoki ndo alikuwa mchezaji bora kwa kule.
Ni kwa
Kabla ya Manzoki kuna mchezaji aliyechezea Al Ahly, Al Hilal juzi, alikuwa anacheza winga pembezoni. Yule ndio alikuwa mfungaji bora wakati anakuja Mayele kwenye nchi hii. Wamepishana watatu, Mayele, Manzoki naye nimesahau kidogo jina. Si umeelewa vizuri? Tunachozungumzia hapa ni ufungaji bora. Naenda kusema tena duniani.
Sawa. Sawa. Kiongozi, kwa sababu wewe pia ni mwanachama wa Young African, upo hapo kwa ajili ya Young. Jamaa amezungumzia yale ambayo anahisi yeye anayaona, lakini kuna mengine anatija, mengine yapo kiushabiki.
hayana tija. Ni kweli.
Tuzungumzie wewe ya tija unayoona na ya kiushabiki unayoona. Mayele na Firi, kwako kwa mtazamo, nani leo unamuona atafanya vizuri zaidi?
Swali zuri kabisa. Huyu bwana amesema kwamba Firi ni bora kuliko Mayele kwa sababu yeye kwa upande wake. Lakini Firi huu ndo msimu wake wa kwanza. Uwezo ukamkopea na Mayele ambaye tayari ashamaliza msimu mzima.
Lakini kulikuwa na usemi kwamba Mayele alikuwa akifananishwa na kina Chama, Mayele huyo huyo alikuwa akifananishwa na kina Sako, ingawa kipindi yeye ameingia alikuwa na msimu mmoja. Hapo unalizungumzia vipi?
Sana kwa matokeo.
Tushukrani. Unajua.